Naomba mnielewe vizuri, na nimewawekea hapo chati muone vizuri, ili mkiwa mnabisha muwe mnabishana na data, msibishane na mimi. Wasanii wenye streaming nyingi Tanzania katika platform ya Audiomack. Nafasi ya kwanza anaongoza ni Diamond Platnumz akiwa na total streaming milioni 216. Nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni Harmonize ambaye yeye ana milioni 153. Huyo ni Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Nafasi ya pili hiyo. Nafasi ya tatu ni Marioo Toto Badi, yeye akiwa nafasi ya tatu milioni 145. Marioo nafasi ya tatu. Nafasi ya nne ni Mbosso Khan Mshedede, yeye akiwa na milioni 123, nafasi ya nne. Nafasi ya tano ni Zuchu, yeye akiwa na milioni 120. Hiyo ni nafasi ya tano ya Zuchu. Ladies and gentlemen, nafasi ya sita inakwenda kwa Jay Melody ambaye yeye Jay Melody ana milioni 113, nafasi ya sita. Nafasi ya saba anashika Rayvanny Vanny Boy, yeye akiwa na milioni 101. Nafasi ya nane ni Jux akiwa na milioni 91. Jux nafasi ya nane. Nafasi ya tisa acha nicheke kidogo hapa wacha nicheke kidogo. Nafasi ya tisa ni Alikiba akiwa na milioni 80. Hiyo nafasi ya tisa. Nafasi ya 10 ni Darasa akiwa na milioni 58. Sasa hapa ndo nataka utege sikio vizuri usikie. Yaani Alikiba anashika nafasi ya tisa akiwa na milioni 80. Diamond anashika nafasi ya kwanza akiwa na milioni 200. Guys, hapa ndo nataka tuelewane, tumjue giant wa Tanzania ni nani, msanii mkubwa wa Tanzania ni nani. Kutoka milioni 216 mpaka kuja kwa Alikiba aliyeshika nafasi ya tisa, yeye akiwa na milioni 80. Kazidiwa mara ngapi? Kama mara mbili hivi, kama mara tatu, kama mara tatu hivi kasoro kazidiwa. Halafu huyu mnataka kumkompea na Diamond Platnumz. Kweli jamani, hana mshindani.
Haya ndugu zangu, bado tunatembea na fakti na bado tunakuja na fakti, na fakti ndizo zitakazozungumza. Yaani kwa kifupi, fakti ndizo zitakazotofautisha, tujue tofauti ya msanii mkubwa na msanii wa kati na msanii mdogo ni ipi. Hii ni jumla ya views, yani wasanii wenye views wengi Tanzania katika mtandao wa YouTube. Wasanii wenye views wengi nchini Tanzania katika mtandao wa YouTube. Nakukumbusheni, Alikiba ametangulia kutanguliza kazi zake YouTube kuliko hawa wasanii ninaowataja. Kwa hiyo tutulie. Namba moja ni Diamond Platnumz akiwa ana jumla ya bilioni 3.5. Jumla ya watazamaji bilioni 3.5. Namba moja. Namba mbili ni Rayvanny Vanny Boy, yeye akiwa na bilioni 1.7. Rayvanny akiwa na bilioni 1.7. Namba mbili. Namba tatu ni Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, yeye akiwa na bilioni 1.4. Namba nne ni Zuchu, yeye akiwa na bilioni 1.1. Huyo ni Zuchu, namba nne. Namba tano ni Mbosso, yeye akiwa na bilioni 1.09. Huyo ni Mbosso, nafasi ya tano. Nafasi ya sita, ladies and gentlemen, ni Marioo Toto Badi akiwa na milioni 573. Huyo ni Marioo, namba sita. Namba saba ni Alikiba akiwa na milioni 500. Zidisha utajua mwenyewe. Namba nane ni Jux akiwa na milioni 400. Namba tisa ni Jay Melody milioni 400. Lava Lava akiwa na milioni 300. Sasa guys, hapa ndo mahali ambapo nataka tuzungumze kidogo. Yaani Diamond ana bilioni 3.5. Alikiba ana milioni 500. Kwa hiyo piga mahesabu, milioni 500 ili uipate bilioni 3.5 unazidisha mara ngapi? Guys, ni mbingu na ardhi. Bilioni 3 jamani, bilioni 3.5, bilioni 3.5. Alikiba na milioni 500.
Niambieni, unapiga mara ngapi ili upate bilioni 3.5? Ni mbingu na ardhi, ni mbingu na ardhi. Ni ngumu sana, ni ngumu. Asikwambie kitu, kushindana na Diamond ni ngumu sana kila engo. Azawe mtu una milioni 500, mwenzako una milioni 500, mwenzako ana bilioni 3.5.